Lakini kabla hatujaenda huko nizungumze machache. Kwanza ninawashukuru sana kanisa la Mungu kwa maombi yenu kwangu mimi, lakini kwa uongozi mzima wa nchi hii, lakini pia kwa watu wote mnaowaombea ili nchi yetu ikae salama. Tunawashukuru sana. Lakini niwaombe pia tuendelee na hayo maombi, kwa sababu bila hayo hatutakuwa salama. Kwa hiyo muendelee kutuombea viongozi, ili tunapofikia mahali ambapo ninyi mnatamani tufike, basi tutamshukuru Mungu. Lakini pale tufanyapo kwa udhaifu, pia mtuombee ili tufanye vizuri zaidi, kwa sababu tumewekwa ili tusimame pamoja nanyi kwa kipindi hiki. Na si jambo jema wewe kama mtu wa Mungu kukaa huna amani kwa sababu ya maamuzi ya kiongozi fulani, na ukafikiri ni haki yako kulalamika badala ya kuchukua hatua, kama ambavyo Baba Askofu amezungumza, kumwambia Mungu haja zetu badala ya jirani yako unayemsimulia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo niombe muendelee kutuombea, tunamhitaji Mungu sana sana. Ni katika ulimwengu ninyi mnafahamu zaidi, na leo mimi huwa nafundisha badala ya kuhubiri, lakini leo nitajitahidi kuhubiri, lakini ni jambo lililo wazi kwamba ninyi ambao mnamfahamu Mungu mnafahamu vita huwa haipigani kwa ngumi kama hivi, japokuwa kuna watu wakiudhiwa wanatoa ngumi na maneno na hivi. Siku ya leo katika sehemu ya haya tutakayozungumza, wewe mtu wa Mungu unapaswa kuwa makini zaidi unapofikiri vita imekuja mwilini badala ya rohoni. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sema pia kidogo kuhusu yale niliyojifunza hapa. Baba Askofu ameeleza kuhusu kuwepo kwa kwaya nyingi, na mimi nashukuru nimeziona kwaya angalau mbili kati ya hizo nyingi, na nimeona wako wenye nguvu na wako wale ambao ni wenzangu na mimi. Kwa hiyo niwapongeze kwa kweli kwa kumtumikia Mungu katika hayo. Lakini niwatie moyo wale ambao sasa hawako kwenye hata huduma moja kati ya hizi, kwa sababu sasa manake na huko Mbeya kuna baridi kidogo. Sasa kama ufanyifanyi mazoezi ya namna hii unaweza kuwa na changamoto kidogo. Kwa hiyo tutiane moyo katika hizo huduma ambazo wenzetu wanazifanya. Kwa hiyo niwapongeze, step zile zilikuwa nyingi mpaka sijui kama ningeweza kuzishika zote, lakini niwashukuru sana, nimefurahi. Jambo lingine nimefurahi, nimeona, unajua kila kitu ukiona unajifunza. Nimejifunza pia, kuna mtu mmoja hapa alikuwa anacheza, kama mimi ningekuwa natoa max labda ningempa max, lakini sitasema ni nani, ili watumishi wa Mungu wote tuwe na amani. Bwana Yesu asifiwe. Kila mtu amecheza vizuri, lakini kuna wakati alikuwa anacheza nyuma ya mtu mwingine, kwa hiyo mimi nikawa namtazama tu. Sasa baadaye naona akaona tu huyu mtu ananichelewesha step, akaamua aende mbele. Bwana Yesu asifiwe. Hilo nalo linatufunza sisi kama watu wa Mungu, aliyekutangulia mbele kama anakuchelewesha, we pita hatua zako ili usonge mbele kumtumikia Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hilo nalo nimejifunza na mimi nikaona kumbe ni muhimu. Usianze kusema bwana huyu mwenyekiti wetu wa kwaya huyu bwana ndo hapendi kabisa mawazo mapya. Itabidi tu aelewe, kamuombee ili mambo yaeleweke vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia nimshukuru sana Baba Askofu kwa upendo wake, lakini pia kwa unyenyekevu. Najua huyu ni mtu mkubwa sana, lakini ameeleza hapa ambayo sikusudii kuyarejea kwa sababu mimi ni mtoto wake. Naweza kuwa mdogo wake, naweza kuwa chochote, lakini ni mtoto wake. Na pengine kama angewahi sana ningeweza kuwa mjukuu, lakini hapa na mimi nawaona kama watoto wangu hivi. Watoto wangu na mimi wapo kwa umri jamani. Si tumesikia Baba Askofu ana nguvu zote na ana miaka mingapi, na nimemuona pia mama pale, nimefurahi sana. Na mimi kwa kweli kwa maombi ya kanisa hili namuomba Mungu anifikishe huko. Mungu akubariki sana Mama Askofu kwa kunipa fursa ya kusimama madhabahuni. Sio kazi nyepesi, mwingine anaweza akasema salimia, punga mkono kule, lakini nimepewa fursa ya kuzungumza nanyi watu wa Mungu, nami ninamshukuru Baba Askofu kwa kunipa fursa ya kusimama mbele yenu.
Bwana Yesu asifiwe. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu tunakuja mbele zako sisi watoto wako. Tumekusanyika hapa Bwana, si kwa mazoea, lakini kwa kujua kwamba liko jambo jipya tutakalojifunza kutoka kwako. Lakini Bwana utanena nasi, utanena na roho zetu zitapona, na pia tutaweza kusonga mbele katika safari yetu ya kwenda mbinguni. Katika jina lako Yesu naomba unene na watu wako hawa kwa kupitia kinywa changu, uwatie moyo pia Bwana, ukawasaidie kila mmoja wao katika haja ya moyo wake, ukakutane naye. Ninaomba haya kwa imani tukipokea wote kwa pamoja, amen. Bwana Yesu asifiwe. Leo tutajifunza habari za kutokuogopa. Kwa hiyo kwa wale waandikao, maana wa Pentekoste huwa tunapenda sana kuandika. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo leo tutajifunza kuhusu usiogope. Sasa wale waliosoma sana Biblia wanatueleza kuna usiogope 365 katika Biblia. Na mimi naamini hayo yote tunayajua, lakini nimeomba Mungu atusaidie kujifunza tofauti siku ya leo. Sasa ukiambiwa usiogope ni neno ambalo linatutia moyo sisi watu wa Mungu. Lakini ukiambiwa usiogope maana yake iko hofu mahali. Huwezi kuambiwa usiogope kama hakuna hofu, ama kama hakuna jambo linaloweza kukutisha. Manake matishio yapo, ndio maana unatiwa moyo kwamba usiogope. Sasa usije ukawa umeshika tu neno moja la usiogope, alafu hofu zinapokuja unashindwa kulitumia vizuri, kwa sababu hutarajii hofu zije, kwa sababu umeambiwa usiogope. Lakini Biblia inaposema usiogope, maana yake taabu zipo, lakini pia majaribu yapo, na pia hofu zipo, vita vipo, lakini usiogope, kwa sababu Bwana yuko pamoja nawe hata katika hayo. Hata katika hayo. Bwana Yesu asifiwe. Na leo tutajifunza, wako watu ambao kipo kipindi cha hofu na kilikuwa kirefu, lakini wakamaliza vizuri, hofu ile ikaondolewa. Lakini wako wale ambao walikuwa tayari, hata kama ile hofu isingeondoka, wao hawakuogopa na walikuwa tayari. Na namshukuru Mungu, Baba Askofu amewataja hapo hao watu ambao kwa ujasiri kabisa walisema hata Bwana asipotuokoa sisi bado tuko tayari. Na wewe mtu wa Mungu lazima ufike hapo. Usishike tu sitaogopa, alafu saa ya kukimbizwa na hofu unakimbia we, unasahau umeambiwa usiogope. Umeambiwa usiogope kwa sababu hofu ipo, itaweza kutoka sehemu yoyote ile. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutajifunza neno la Mungu katika kitabu cha Ayubu, kitabu cha Zaburi na pia kitabu cha Danieli. Katika kitabu cha Ayubu tutasoma Ayubu 42. Ayubu 42 mstari wa 7 mpaka mstari wa 9. Biblia inasema, basi ikawa baada ya Bwana kumwambia Ayubu maneno hayo, Bwana akamwambia huyo Elifazi Mtemani, hasira zangu zinawaka juu yako na juu ya hao rafiki zako wawili, kwa kuwa ninyi hamkunena yaliyo sawa katika habari zangu, kama alivyonena mtumishi wangu Ayubu. Basi sasa jitwalieni ng'ombe waume 7 na kondoo waume 7, mkamwendee mtumishi wangu Ayubu, mjisogezee sadaka ya kuteketezwa. Na huyo mtumishi wangu Ayubu atawaombea ninyi, kwa kuwa nitamridhia yeye, nisiwatende sawasawa na upumbavu wenu. Kwani ninyi hamkunena maneno yaliyonyoka katika habari zangu, kama alivyonena mtumishi wangu Ayubu. Basi Elifazi Mtemani na Bildadi Mshuhi na Sofari Mnaamathi wakaenda wakafanya kama vile Bwana alivyowaamuru, naye Bwana akamridhia Ayubu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa somo letu linasema usiogope.
Kwa sababu hofu zipo. Leo tunajifunza kutoka kitabu cha Ayubu. Ayubu pamoja na mateso aliyoyapitia, mwanzo wake ulikuwa mwema. Ukisoma hadithi, alikuwa na mabinti ambao wakisimama mahali basi wanaonekana mabinti wa Ayubu wamepita, na hata leo huenda wako, lakini Biblia inatueleza kwa namna ambavyo hawa watu walizidi, yani kwa urembo kwa wale mabinti, na wale vijana pia walikuwa wazuri, na baba yao alifanya ibada si tu kwa ajili yake, hata kwa ajili ya watoto wake. Lakini wakati wa hofu yake ilipokuja, ilikuja kwa nguvu sana, hivyo vyote viliondoka. Lakini bado wako watu waliosimama, wengine pengine walidhani maneno yao ni ya kumtia moyo Ayubu wakati wakizungumza, na wengine walimkaripia Ayubu kwa namna ambavyo yeye alijiona hajawahi kumkosea Mungu, kwa nini yanampata yale yaliyompata? Na wakati akijibizana nao, wakati mwingine hata mimi na wewe unakuwa katika nyakati ambazo mpendwa akikuuliza unaona hivi ananiuliza maswali mengi nini, haoni yani yeye. Na yeye anaweza kuwa amekuja na maneno ambayo anaona huyu mtumishi wa Mungu labda ametenda dhambi, ndio maana yanampata haya. Ni hali ya kawaida, sisi ni wanadamu, si malaika. Lakini leo tujifunze sisi kama watu wa Mungu kutokuwa wepesi sana wa kuzungumza mambo kana kwamba umetumwa na Mungu, kumbe hujatumwa na Mungu. Kumbe ni utashi wako mwenyewe. Na hapa tumesoma mistari inayoonesha, kwa sababu waliozungumza katika kitabu cha Ayubu wako wengine, nao tutazungumza habari zao kama Elihu, na yeye alizungumza. Lakini katika hawa marafiki zake Elifazi wanaotajwa, Elihu hayumo, lakini naye alizungumza wakati Ayubu akiwa katika taabu yake. Naye alizungumza na alijibizana naye Ayubu. Lakini Mungu amemuona yeye tofauti na hao watu watatu waliomzungumzisha Ayubu kipindi cha hofu yake, kipindi cha taabu yake. Na siku ya leo tunazungumza habari za kutokuogopa. Yako mazingira ambayo hawa tuliowasoma hapa ni mifano yetu sisi halisi. Wako watu ni rahisi sana kwao kuhukumu kuliko kutaka kujua jambo fulani. Na hata mimi pia ni mwanadamu, hutegemea mtu amekuja kuniuliza jambo gani kwa wakati gani na mimi niko katika hali gani. Kwa hiyo kuna wakati mtu anaweza akakuuliza na ukampa hadithi yote vile ilivyo. Na kuna mtu anaweza akakuuliza ukamjibu tu kwa kifupi, kwa namna alivyokuja, yani huoni kama huyo atakuwa ni mtu wa msaada. Si ndio jamani? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa katika kule kuto kuogopa kwetu, kwa sababu hofu haitupati sote kwa wakati mmoja. Mwingine utaweza kuwa umepewa huduma ya kumtia moyo mwenye hofu yake, wewe ndio umkumbushe kwamba asiogope. Na unaweza kuwa unamwambia asiogope kwa sababu neno la Mungu limesema asiogope. Utamtia moyo kwa maneno hayo na utasoma hapa na pale na hapa. Ni wewe unamtia moyo yule mtu ambaye mnafahamiana. Lakini yako mazingira ambayo Mungu anaweza kuwa amekutuma kwenda kuzungumza na huyo mtu. Na kwenye Biblia pia mifano ipo. Tunakumbuka Isaya aliwahi kutumwa kwa Hezekia kumwambia kwamba utakufa, tengeneza nyumba yako. Alitumwa na Mungu akamwambia atakufa. Hata wewe unaweza ukatumwa kwamba ukamwambia fulani atengeneze nyumba yake, atafanya nini? Atakufa. Kama umetumwa na Mungu. Usije kuwa utashi wako umeona ugonjwa huu watu huwa wanakufa, ukamtisha mtu na kufa, kumbe baba askofu kashapiga maombi yule mtu atapona. Na wala Mungu hakukutuma ukamwambia yule mtu atakufa, kwa sababu ugonjwa anaoumwa si wa kufisha. Sasa tunajifunza kwa hawa watu watatu ambao Mungu aliwakasirikia kwa sababu hawakusema habari zake kwa unyoofu. Walizungumza kwa hekima ya utu uzima wao. Ukisoma Elihu namna anavyozungumza, hawa marafiki watatu wa Ayubu walikuwa umri umeenda kidogo, kwa hiyo walikuwa pia na uzoefu, na hata katika wokovu humu ndani tukiulizana tunatofautiana. Wako watu wamekulia Sunday school, Wako watu wameokoka wakiwa watu wazima, wako watu wameokoka wakiwa vijana. Kila mtu ameokoka kwa wakati wake. Kwa hivyo wako watu ambao watayasema mambo ya Mungu kwa uzoefu wao, wala hajatumwa na Mungu, wala Mungu hajamwambia chochote, lakini kwa uzoefu wake, kwa jambo kama hilo huwa linaenda hivi. Kwa hiyo anakuletea uzoefu badala ya ujumbe uliotoka kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tunajifunza kwa hawa watu watatu. Hatutakiwi kuogopa, lakini hawa watu watatu wapo miongoni mwetu. Wapo miongoni mwetu. Na sisi tujifunze kwa Ayubu namna ya kuwajibu. Yako mazingira, kwa sababu na Ayubu naye alikuwa mwanadamu jamani, maumivu alikuwa nayo. Kwa hiyo na yeye wakati mwingine alikuwa anajibu majibu makali. Na sisi tunapoenda kwa mtu ambaye ana taabu yake, tuangalie namna ya kuzungumza naye. Na hata akijibu kwa namna fulani, basi usione kwamba da, yani kaniongelesha namna hii siendi tena. Ni ile taabu yake, hujui imefika mahali gani ndani ya moyo wake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Usiogope wakati wa taabu yako, wakati wa hofu yako. Na sisi leo tujifunze wakati wa hofu ya mwenzetu, tusiwe kati ya wale marafiki watatu ambao walizizungumza habari za Mungu kwa upotofu. Na niwatie moyo wale ambao hawajasoma kitabu hiki wakakisome. Wale marafiki walikuwa na maneno magumu magumu sana. Walikuwa wanasahau mwenzao yuko katika taabu, anaugua, na wakati huo huo anajiuliza amemkosea nini Mungu. Wote tunafahamu na wote tuliokoka tunafahamu jambo linalotutokea likiwa ni baya, ni jaribu ambayo ni lazima ulishinde ili ufike upande wa pili. Lakini yako mazingira ambayo jaribu linaweza kuchukua muda kuliko akili yako inavyoweza kufikiri ama kuona mwisho ungekuwa hapo. Unaona labda kesho itakuwa, labda kesho itakuwa, haikuwa. Lakini haimaanishi Mungu hayupo. Haimaanishi Mungu hayupo. Mungu yupo. Kama anawatendea watu wengine, hata wewe atakutendea kwa wakati wake. Si kwamba baada ya wiki, mwezi mmoja, Mungu alishindwa kumponya Ayubu. Mbona mwishoni alimponya? Si yeye mwenyewe jamani alimponya. Lakini wakati ulikuwa bado wa kufanya hivi. Kwa hivyo hata sisi leo tunaambiwa tusiogope, lakini katika huko kutokuogopa, hofu inapotujia, taabu inapotujia, wapo watesi. Na wale watesi wanapokuja kwetu, sisi tumtazame Mungu. Sisi tumtazame Yesu Kristo. Hawa wameambiwa hawakuzungumza kwa unyoofu, lakini baada ya hapo Mungu akawaambia nini cha kufanya. Hakuambia sasa mmetubu nimewasamehe. Hapo akamwambia Ayubu na wewe wasamehe. Aliwaambia warudi kwa Ayubu ili Ayubu ndio awaombee. Na wakati huo ukisoma Biblia, mambo ya Ayubu yalibadilika baada ya kuwaombea wale watesi wake. Ndio mtiririko wa neno la Mungu lilivyoandikwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hata mimi na wewe, yako mazingira ambayo yule mtesi wako itatakiwa Mungu pengine atazungumza nawe ama atatuma mtumishi wa Mungu azungumze nawe. Yule mtu upatane naye kwanza, myamalize ili mambo yako yaanze kunyoka. Ni ngumu sana kama mwanadamu, yaani unawaza yani yule atakuja tena hapa nyumbani itakuwaje? Lakini leo tunajifunza Mungu aliyekuambia usiogope watesi watakapokuja kwa sababu atakutetea, ni huyu ambaye anatufundisha kwamba hata wale watesi wetu, teso letu litakapokwisha, watatakiwa kuwa marafiki zetu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo tusiogope wakati wa hofu, hata watesi watakapokuja. Na ndio maana ukisoma katika kitabu cha Zaburi 35 inawazungumzia hawa watesi.
Hapa Daudi anaomba akisema, E Bwana, Zaburi ya 35, E Bwana, utete nao wanaoteta nami, upigane nao wanaopigana nami, uishike ngao na kigao, usimame unisaidie, uutoe na mkuki uwapinge wanaonifuatia. Uiambie nafsi yangu, mimi ni wokovu wako. Waaibishwe, wafedheheshwe wanaoitafuta nafsi yangu, warudishwe nyuma, wafadhaishwe wanaonizulia mabaya. Anaendelea na mambo mengi, na ukisoma mbele zaidi anaomba hata njia yao iwe giza alafu na utelezi. Umeshawahi kuanza utelezi gizani? Yaani mtu akianguka kwenye utelezi alafu ni gizani, manake atakuwa haoni hata pa kushika wakati anaanguka, kwa anaweza akavunjika mambo kama haya. Lakini tunajifunza katika kitabu cha Ayubu, pengine kila mmoja wetu ndani ya moyo wake amuombe Mungu asifike kwenye hatua hiyo, asifike kwenye hatua ya kuchoka mpaka anatamani watesi wake wapotelee huko, kwa sababu unatamani watesi wako wamrudie Mungu katika hatua fulani. Wakiwa wamepotea, pengine hawatapata fursa hiyo ya kumrudia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tunasoma maneno haya ili tukumbushane kwamba watesi wapo, mateso yapo, lakini Mungu atatuokoa na hayo yote. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa dunia yetu ya leo ina mambo mengi. Zamani, na mimi nikisema zamani mbele ya baba askofu naona anawaza sasa zamani za huyu mtoto sijui ni lini. Lakini zamani zangu na mimi, wakati huo ilikuwa mpaka uzungumze na mtu, kulikuwa na simu zile za kuzungusha ambazo na zenyewe unawezekana kwenu haipo, kwa hiyo uende kwa jirani, kama sio jirani uende posta. Ilikuwa shirika la posta na simu, kwa hiyo ukapigie kule simu. Kwa hiyo haikuwa kazi rahisi kutaka kuzungumza na mtu, aidha utaandika barua ama umfuate uzungumze naye. Sasa hivi mawasiliano yamerahisishwa sana. Kwa maana hiyo, mtu anaweza kusema chochote saa yoyote vile apendavyo kwa mtu yeyote. Na siku hizi pia uongo ni mwingi, kwa sababu ye mtu kakaa zake huko aliko, anaweza kuwa hata yuko sebuleni kwake anaangalia TV, lakini anachukua simu yake, mtu ambaye hajawahi kumuona, hamfahamu, anazungumza habari zake kana kwamba anamfahamu, kana kwamba ni rafiki yake, yani wako karibu sana, wanajuana, lakini kumbe hamfahamu. Kwa hivyo anavyozungumza yale maneno hayawezi kuwa yamenyooka kuhusu mtu huyu. Na sisi watu ambao tunamfahamu Mungu tujiepushe na hayo, tujiepushe na hayo, kwa sababu unaweza ukafikiri hawa kina Elifazi, kina Bildadi sijui na Sofari, hawa nao bwana sijui walikuwa wanawaza nini kumwambia mwenzao hivi, lakini huenda na wewe unasema hayo hayo kwa mtu mwingine ambaye haumfahamu. Kwa hivyo unashindwa kunyoosha mambo ya Mungu kwa sababu ya kule kurahisishwa kwa mawasiliano. Tunashiriki mijadala mingi, mingine haina maana, na Biblia imetuambia tusikae barazani kwa watu wenye mizaa. Mingine haina maana, lakini yako mazingira ambayo watumishi tunashiriki na tunaona ni sawa, kwa sababu simu sinayo jamani, bado si nimeweka mwenyewe na niko nayo hapa. Sasa sisi wa zamani kidogo, Mungu alikuwa wakati huo, sasa tukifikiri Mungu anakuona unavyotenda, unavyozungumza. Sasa siku hizi nadhani tunahitaji mafundisho kwamba hata unapoandika kwenye simu ni kuzungumza na Mungu anakuona na anakuhesabia vile vile. Pengine tunahitaji mafundisho ya namna hiyo, kwa sababu tumejikuta tumeingia katika huu ulimwengu wa teknolojia kwa namna ambayo pengine tunafikiri Mungu haoni hivi, lakini anaona. Na sisi ni lazima tuwe makini, kwa sababu tunafahamu Hukumu ipo. Hukumu ipo. Utasema mimi sijasema. Umesema kwa kuwa umeandika. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Naamini tuko pamoja, watu wa Mungu. Kwa hivyo tujifunze, Mungu aliwakasirikia hawa watatu, hata sisi katika mazingira yote ya kuonana na mtu uso kwa uso kama wao ilivyokuwa, ama hata mtu aliye mbali unapozungumza naye kwa hizi njia zilizorahisishwa, basi uangalie usiangukie katika hawa ambao hawakuyanena mambo ya Mungu kwa unyoofu, na Mungu akawakasirikia. Na baadaye na ujanja wao wote wakaambiwa waelekee kwa Ayubu wakaombe msamaha, na Ayubu awaombee kwa Mungu. Mungu anawatuma, Ayubu ndo akawaombea, alafu mimi ndo nitawasamehe. Sasa hata wewe ndugu yangu usije ukafikiri wewe ni mjanja sana, wewe mjuaji sana. Hapana. Akikutuma Mungu kaseme kama alivyokutuma. Kama hakukutuma pia sema hayo ambayo wewe uonavyo, na mtu ajue kwamba unayoyasema si Mungu amekutuma. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Ayubu tena katika mlango wa 32 unazungumza habari ya mtu mwingine ambaye alizungumza pia na Ayubu, lakini yeye alizungumza kwa namna ambayo Mungu alitaka Ayubu aambiwe. Na huyo anaitwa Elihu. Tutasoma mistari michache mpaka mstari wa 5. Biblia inasema, basi hawa watu watatu wakaacha kumjibu Ayubu. Ni wale watatu ambao tumezungumza habari zao, kwa sababu alikuwa mwenye haki machoni pake mwenyewe. Ndipo zikawaka hasira za huyo Elihu mwana wa Barakeli Mbuzi katika jamaa ya Ramu juu ya Ayubu, kwa sababu alikuwa amejipa haki mwenyewe zaidi ya Mungu. Tena hasira zake ziliwaka juu ya hao rafiki zake watatu, kwa sababu hawakupata jawabu, lakini wamemhukumia Ayubu makosa. Basi huyo Elihu alikuwa anangoja ili anene na Ayubu, kwa sababu hao wengine walikuwa wazee kuliko yeye. Hata Elihu alipoona kuwa hapana jawabu katika vinywa vya watu hao watatu, hasira zake ziliwaka. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma neno hili utagundua kwamba Ayubu kwa upande mmoja alijihesabia haki machoni pake. Wakati huo huo hawa wazee watatu walimhukumu Ayubu. Sasa sote tunafahamu kwamba hukumu ni juu ya Bwana. Na hawa watatu walimshushia hukumu kwa sababu ya mapito aliyokuwa nayo au mateso aliyokuwa nayo Ayubu. Wao waliona hakuna mcha Mungu atakuwa na yale alionayo Ayubu. Na Ayubu akajaribu kuonyesha kwamba pamoja na haya yote jamani, mimi Mungu sijamtenda dhambi. Kwa hiyo kwa namna hiyo hiyo wewe unaweza ukawa ndio sababu ya mtu kumkosea Mungu kwa namna unavyoyatazama mambo. Ukimhukumu mtu atakusemesha ama atakujibu kwa namna pengine isiyompendeza Mungu, lakini wewe utakuwa ndiye uliyesababisha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Ayubu hakuanza kujihesabia haki kabla hawa hawajaenda kumwongelesha. Namna walivyokuwa wanamuongelesha kana kwamba amemwasi Mungu, amemtenda Mungu dhambi na yale mambo aliambiwa na mkewe, Ayubu naye akaona pengine ni nafasi sasa nianze kujitetea. Katika kule kujitetea hakutenda haki mbele za Mungu. Lakini hawa watu ndio waliosababisha. Na wewe mwenzangu, leo tunajifunza hapa, usiwe sababu ya mtu mwingine kumkosea Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Usiwe sababu ya mtu mwingine kumkosea Mungu.
Na kwa sababu sote hatufahamu yale yaliyo sirini yako sirini. Wewe hujui habari za huyu mtu, mwisho wake utakuwa vipi. Kama atapata neema kama ya Ayubu kurudishiwa yale yote aliyokuwa nayo mwanzo maradufu, basi tutamshukuru Mungu. Lakini ukimsababishia mtu mwingine akose mbingu kwa sababu ya kinywa chako, hukumu yake itakuwa juu ya nani? Itakuwa juu ya nani? Maana hapo lazima useme wewe mwenyewe, sije ukasema jamani, haya mafundisho ya leo ni ya wapi? Sote tunasoma Biblia hii. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atusaidie watu wengine wanapopata taabu, sisi tuwe upande wa Elihu kuyasema yale ambayo Mungu anataka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tumesoma kitabu cha Ayubu, lakini ukimalizia hapa kwenye 42, maana tunajifunza kuhusu kuto kuogopa taabu zinapokuja. Ayubu alipata neema. Ukisoma mstari wa 10 mpaka wa 17 utagundua kwamba mambo yale ya mwanzo ya Ayubu yalirejea, lakini si tu yalirejea, yalirejea maradufu. Utajiri uliongezeka sana baada ya zile taabu. Kwa mstari ulioandikwa iliongezeka miaka 140. Halafu akaona hivi vizazi vinne. Basi Ayubu akafa mzee sana, mwenye kujawa na siku. Bwana Yesu asifiwe. Yeye alipata neema hiyo ambayo alimuona tena Bwana kwa namna ya tofauti. Na ukisoma hii 42 hapo mwanzo anasema alisikia habari zake, sasa anamuona kwa macho. Bwana Yesu asifiwe. Tujifunze kuwa upande wa Elihu ili mtumishi mwenzetu anapokuwa anapitia magumu ambayo leo tunajifunza asiogope anapopitia kwenye hayo magumu, basi wewe uwe ni Elihu wa kuzungumza mambo ambayo Mungu anayasema kwa yale anayoyapitia mtumishi mwenzako. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia tunajifunza katika kitabu cha Danieli. Tunajifunza katika kitabu cha Danieli pale ambapo hao watu walisema wao watamwabudu Mungu na hawatatii amri ya kuabudu ama kusujudu sanamu ya mfalme. Moto sio kwamba walikuwa hawajasikia habari zake, walikuwa wamesikia, labda walikuwa hawajauona. Lakini wakati ulipofika moto wanauona ule pale. Na pia wakatishwa. Ile ile tunasema usiogope. Usiogope maana yake utatishwa. Wanauona moto na unajua jamani, wale ambao huwa tunakaga jikoni mida fulani hivi, ukiungua tu kidogo unaanza namna hii. Sasa ukiuona moto wote ule alafu utaingia mwili mzima, sio kidole kwamba wanaweka alafu anakwambia ehe uko tayari, mwili mzima. Si jambo rahisi, japokuwa tunalisoma tunafikiri ni jambo pengine rahisi rahisi hivi. Walikuwa na mwili kama wetu, walikuwa na wanadamu kama sisi. Pengine sasa ndo kila mmoja wetu anapaswa kujipima ana imani kiasi gani akijilinganisha na wale wenzetu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wao hawakuogopa ule moto. Na kutokuogopa kwao utakuona wanavyoeleza kwamba hata kama tutaangamia katika moto ule, bado Mungu wetu atazidi kuwa nani? Mungu. Kwanza wanasema Mungu atatuokoa na huo moto. Lakini wanasema hata asipotuokoa, yani hata kama hatutatoka mle, we ufahamu kwamba bado ni Mungu hata kama tutaangamia kule. Sisi tuna imani ya namna hiyo. Nyakati nyingi huwa tunaishia pale katikati. Mungu atatuokoa na mateso haya. Mungu atatuokoa na mabaya yote haya tunayoyapitia. Lakini je, tunaweza kumalizia kwamba hata kama hakutuokoa bado atakuwa Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Lazima tufike hapo mahali pa kujua kwamba taabu zipo na sisi tunamwomba Mungu zisitupate kwa sababu sisi ni watoto wa Mungu. Magonjwa yapo, lakini tunamwomba Mungu yasitupate, kwa sababu sisi ni watoto wake na tunatamani tuwe na nguvu za kumtumikia. Hatutaweza kumtumikia ikiwa tu wadhaifu wa mwili. Lakini ziko nyakati ambazo mtumishi wa Mungu anaweza akaugua na ule ugonjwa akafa. Haimaanishi Mungu sio Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na sisi ni lazima tukue, tufike mahali hapo. Tunaposoma habari za hawa watu, ule ujasiri, walikuwa wanadamu kama sisi. Kama waliweza kusema Mungu atatuokoa na ule moto, wakaona ngoja tumalizie kabisa, hata asipotuokoa bado yeye ni nani? Na sisi tunatakiwa kufika mahali hapo, na Mungu anatutarajia tuwe na imani ya namna hiyo. Na hapo ndipo tunapoambiwa tusiogope. Usiogope katika hali zote. Hali ya kuugua, hali ya mateso, hali ya watu kugukana, hali ya watu. Siku hizi kidogo, Baba Askofu, tunashukuru, unajua mmeanza kuhubiri siku nyingi. Unasikia sana, husikii sana hadithi za watu kufukuzwa nyumbani kwa kuwa ameokoka. Lakini zamani ilikuwa ni balaa, watu wanachapwa fimbo na bado wanaenda kanisani. Siku hizi mambo yamerahisishwa, Mungu ametusaidia, maombi ya hao wazee, mambo yamebadilika sana. Mambo yamebadilika sana, kwa sababu mimi namshukuru Mungu sikuwahi kuchapwa, lakini niliona dada zangu, ndugu zangu wakichapwa kwa kwenda kanisani. Kwa hiyo mambo yamefanya nini? Yamebadilika na tunamshukuru Mungu. Sasa sisi kwa mambo kubadilika, manake imani yetu inapaswa kukua viwango vikubwa, kwa sababu tunayo fursa kubwa zaidi na pengine tutadaiwa vingi zaidi. Lakini tunajifunza kwa hawa watatu, pamoja na makosa waliokuwa wameyafanya, walikuwa tayari kutubu. Na ndio maana walirudi kwa Ayubu kumweleza Mungu amesema nini nao, na kwamba Ayubu awasamehe, na Mungu aliridhia katika haya. Mungu awabariki sana sana.